Wakenya wanaumia. Ruto arudishe bei ya vitu nyuma.
Hii maandamano ni ya kuonyesha watu vile wako na hasira ya vile vitu ziko.
Alikuwa anatuambia kutenga, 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 kutenga. Hiyo pesa alikuwa anatenga ziko wapi?
Kwa hivyo tungependa ahadi zile zilisemekana, heri tupewe hizo ahadi.
Mimi namwambia pole, atapona akikuwa fiti. Wednesday yake maandamano ingine, lakini kwa siku moja.
Saa hii watoto hawaendi shule, school fees ni ngumu.
Haya, tupo hapa katika soko hili la BS, ukiona shughuli jinsi ambavyo zinaendelea sasa hivi. Wakenya washafungua biashara yao pia. Hawa vijana mara nyingi soko hili siku ya Jumatano pia nalo lilikuwa ukiwa, lakini unavyoona hapa, hiyo ni ishara kwamba Wakenya washakubali kuitika mwito wa kurejelea kazini. Hali inakuwaje bro? Leo ni siku ya maandamano, siku ya tatu walikuwa wamesema mfunganye, lakini wewe naona upo kazini.
Naona niko kazi. Hali imenipeleka mbaya mbaya. Sasa inabidi nikuje huku niangalie kama nitapata za kukula hivi hivi. Juu yenyewe imetuumiza sana kwa wafanyi biashara ndogo ndogo.
Ukiangalia kwa mfano tangia siku maandamano haya yalipoanza siku ya Jumatano hadi kufikia leo, utaweka katika mizani gani, ikizingatia kwamba Wakenya wengi ukiangalia leo hii siku ya Ijumaa wengi wameingia kazini ikilinganishwa na siku ya Jumatano na siku ya jana ya Alhamisi?
Leo kwa siku ya leo wengi wameingia kazi na jana na juzi hakukuwa na watu tao. Sasa leo ndo at least wameingia ingia kiasi, isipokuwa biashara iko chini kabisa.
Hii biashara ambayo unafanya naona unauza mavazi, labda kwa siku ya Jumatano uliuza mavazi mangapi ama haukufungua biashara kabisa na siku ya jana pia?
Siku ya Jumatano sikufungua, jana ndo nilifungua nikauza nguo mbili. Sasa leo ndo naona kunaweza kuwa kuzuri kuzuri hivi hivi juu naona kuna watu hivi tao.
Hizo nguo mbili uliuza pesa ngapi?
Eh?
Hizo nguo mbili ulizouza jana ni pesa ngapi uliuza?
Niliuza 600.
600. Alafu hapo ndio chamcha chako ama lunch ulikula hapo na sapa pia?
Zote nilitoa hapo.
Mwisho wa siku kabaki na hela ngapi?
Kabaki na kio 350.
Kwa mfano tu kwa siku biashara ikikwenda vizuri kabisa, soko likikukubali hiyo siku watu wakubali kununua, wewe huuza pesa ngapi kwa mfano?
Like 40K nikifungua bell kama iko hapa hivi.
Hii ambayo imeletwa sasa hivi.
Imeletwa sasa inaweza uza ka 40K, 30K hapo hivyo.
Utawashauriaje vijana wenzako, haswa kama mimi nakuona wewe ni kijana mdogo na unajituma, na wengi unapata wanaingia katika mambo mengi tu, hatuzungumzii maandamano, unapata vijana wamejiingiza kwa mambo mengi sana, hawataki kutafuta pesa ambazo zimeoga, pesa safi ambazo wanazipata kutoka kwa jasho lao, wanachukua njia za mkato mkato, kwa maana ya shortcut. Utawaeleza vipi?
Labda tu wajitume juu hamna otherwise, juu hizi ukitumia hizi njia za mkato mkato itaenda hivi hivi, kuja umekuwa mwizi, kuja uliwe, lakini ukijituma ukule jasho yako hamna ile.
Na wale ambao wameingia kwa maandamano?
Wale wameingia kwa maandamano, ni ukweli unafaa uandamane juu yenyewe maisha imekuwa ngumu, maisha imepanda, kila kitu iko hivi hivi. Sasa wenye wanaandamana bado wako na right yao juu yenyewe wanashughulika, wanataka mambo ni vitu zishuke chini ndo maisha ikuwe at least, juu sasa imepanda juu sana.
Serikali utaiambiaje?
Serikali yenyewe imetupeleka hivi hivi, lakini sijui hapo kwa serikali tutasema aje.
Muungano wa Kenya Kwanza, Azimio, utawaambiaje wao upande wa upinzani?
Upande wa Azimio tuko sawa, juu pia mimi niko Azimio. Waendelea tu na mwendo ule ule juu yenyewe vitu ziko juu sana, ndo maana ndo wanatuteteaga, so sijui hapo baba atafanya aje.
Wewe unaona iwapo haya maandamano wiki kesho yatakuwa tena yanarejelewa kwa mara nyingine, watangaze labda siku nyingine tatu, yatakuwa na faida ama sasa ndio yatakuangusha wewe kiuchumi, haswa mfanyabiashara ambao unauza nguo kama hizi hapa?
Sasa hapo itaniangusha sana, labda ikuwe like Wednesday tu peke yake, juu yenyewe ikikuwa siku tatu mfululizo itani affect sana mbaya sana.
Unasema maandamano yapo lakini kwa siku moja tu kwa wiki.
Siku moja kwa wiki.
Baba jana tumesikia akihojiwa na mmoja wapo ya runinga za humu nchini, usitoroke kamera, amesema kwamba amekuwa mgonjwa kidogo, mafua yamempeleka peleka, lakini yupo sawa. Ujumbe wako kwake?
Apole, mimi namwambia pole, atapona akikuwa fiti. Wednesday yake maandamano ingine, lakini kwa siku moja.
My name is Ayub Omondi. I'm from OTC. Na mimi ni mtu wa kuuza, mimi ni oka. But for 3 days tumeona kama tuko na shida mingi, hatuoni pesa kwa biashara zetu, watu wametoka wako na uoga. Na kitu ya muhimu ambayo nitaongea, Ruto na Raila wakae chini waelewane, juu sasa hii ni shida ambayo wameleta kwa wananchi.
Na Wakenya wanaumia. Ruto arudishe bei ya vitu nyuma, ndio Wakenya wapate chakula, wapate maendeleo ambayo iko. Na ukaburi na kupigana si mzuri. Polisi wawarudishe bunduki nyuma, waache kupiga raia na waweze kumwaga tear gas kwa wananchi.
Mimi kwa jina ni Jillian Msinzi Mloli. Mimi niko hapa kwa kusema ya kwamba tunahangaika, wamama tunahangaika, wale ambao tunafanya kwa makampuni. Saa hii ni miezi 7, miezi 8 hatujaingia kazi kwa sababu ya investors wanaenda kwa sababu ya ushuru. EPZ tunafanya ni EPZ. Kampuni moja inabeba karibu watu 3,000. 3,000 ushuru KRA huwa tunakatwa. For example, saa hii watu millions ngapi wako nyumbani EPZ, na saa hii ushuru inakatwa. Serikali bado tuko na shida. Ruto ajaribu kuongea na watu na investors waongee, waelewane. Wamama tunahangaika. Saa hii ameingiza wa Chinese. Chinese wanachukua watoto wadogo ambao wametoka shule. Wamama na watoto wakina nani wako na mahitaji? Ni hayo.
Lakini sasa maandamano ikiendelea, si kampuni inamaanisha investors wataenda wote basi?
Investors wataenda kwa sababu ya maandamano. Kwa sababu gani? Ushuru iko juu, hawawezi kulipa hiyo ushuru ambayo wameweka.
Kwa hivyo hawatoroki kwa sababu ya maandamano, lakini kwa sababu ya ushuru.
Hawatoroki kwa sababu ya maandamano, kwa sababu ya hali vile imekuwa. Wao pia hawajiwezi kulipa. For example, 3,000 kwa kampuni moja. Mwajiri hawezi lipa 1,000 kwa kila mfanyikazi. Hiyo ni ngumu sana.
Ieleze serikali hii na Rais William Ruto na pia muungano wa Azimio wa Kenya, Raila Amolo Odinga ambaye ndio kiongozi. Nataka uangalie kamera hii na uambie sauti yako kile ambacho unahisi kutoka ndani ya moyo wako bila kutumia lugha ya vita.
Mimi ningependa kuambia rais ya kwamba ajaribu kuangalia ma investors kwa sababu hao ndio wanafanya watoto wetu wakule, watoto waende shule. Saa hii watoto hawaendi shule, school fees ni ngumu. Wanasema mambo ya bursaries, si wote ambao wanapata bursaries. So mama ambao wako wanafanya kwa makampuni, tuko na shida sana. Mimi hapa niko na watoto na saa hii hata sijui watakaporudi watarudi school fees na pesa ngapi, na sina mbele wala hata nyuma.
Serikali ilisema watoto warudi shule. Watoto wako leo wameenda shule?
Mtoto wangu ako shule, lakini wakirudi after term lazima warudi na school fees, itatoka wapi?
Kwa jina ni Eric Maina Mwangi na niko huku Nairobi, na nikiangalia Kenya ile tuko saa hii, wale wanaharibu Kenya ni mimi na wewe. Manake mimi na wewe tuko Kenya na tutaitwa Kenya. Ya pili, kuhusu hii mgomo iko, mgomo ni kitu moja ya maana, manake ni kitu ya kuonyesha watu vile Kenya iko.
Maandamano.
Hii maandamano ni ya kuonyesha watu vile wako na hasira ya vile vitu ziko. Tukilinganisha na wakati wa campaign, tulikuwa tunaambiwa campaign unga itakuwa 100. Baada ya kuwa 100 imekuja 200. Tukilinganisha na wakati wa Kenyatta, hatujawahi nunua unga 260, tulikuwa tunanunua 200, 220. Kwa hivyo serikali ile tuko naye, tungeomba wakae chini wajadiliane. Manake mimi nikiangalia kama mzee naona hii ni kamba imefurutwa na watu wawili, wakiangalia nani utaanguka nani utasimama. Ningeomba hii kamba iwekwe chini. Hii kamba ikiwekwa chini, maisha itakuwa mazuri, watu waongee. Raila aendi nyumbani, Ruto aendi nyumbani, hakuna mtu nahama Kenya. Lakini wale wanaumia ni wananchi wa kawaida, wale wanafanya biashara zao na wale wanalia. Tukiangalia sasa, saa hii kuko na kitu kimoja kinakuja kufanyika. Ukiangalia hii ni kama tit for tat. Tuseme Mheshimiwa Kuria alikuwa amenyang'anywa security. Saa hii tunaona naye president yule amekuja naye amewanyang'anya. Kwa hivyo wale wengine wale wanakuja naye watakuja kulipiza kizazi. Hii kulipiza kisasi ndio kimeleta shinda Kenya hii. Na hii kitu hawa watu wanaendaga kanisa kila wakati. Wanaombaga Mungu gani? Kama unaomba Mungu, Mungu anasema wasamehe, hawajui yale waliosema, walifanya. Ukiangalia kama Stefano alipigwa na mawe, wakati wa kukufa alisemaje? Wasamehe. Kwa hivyo mimi ningeomba rais wetu na Mheshimiwa Ruto ni marafiki, marafiki miaka mingi. Shinda ile tuko nayo hii Kenya, wale wako tena kwa hii Kenya, tukiangalia makosa ile president wetu alifanya ni moja tu, ni kuchagua watoto wadogo wa miaka 35, 40 kwenda chini. Huyo mtoto hakuna kitu anajua maisha ni nini. Mtoto wake ako 1, ako 2, Anaona kama maisha inaendelea tu, lakini tukiangalia akikaa chini na wazee, aite wazee wakae chini nao awaulize hii tutafanya nini? Nimekosea.
Lakini Biblia inasema kwamba vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Ndio maana vijana wamepatiwa nafasi wafanye kazi na serikali.
Ni kweli watoto wataona ono, lakini hakuna kijana mkubwa kuliko baba yake. Kijana yangu, huwezi kuwa mkubwa kuliko mimi. Mimi nimeona mengi, na hiyo unakuja kuniambia nimeshaipitia, na kwa vile mimi nimeipitia, mimi najua shinda yao, na ndio naonaga mtu akiwa karibu kukufa na abiaga mtoto wake, nimekulaani ukifanya hiyo kitu.
Kwa hivyo unasema kila ambacho wewe unaweza ona ukiwa umeketi, mimi hata nikisimama siwezi ona.
Hata usimame na uende biguni hauwezi iona, manake nimeshaipitia na ninaujua uzuri wa madhara na hasara yake. Hii hasara tunapata ni hasira iko kati ya Ruto na kampuni yake ile walikuwa wanafanya kampeni.
Majina yangu ni Sari Mari kutoka maeneo ya OTC, nafanya kazi ya troli hapa. Lakini maisha imekuwa magumu kutoka huyu jamaa chukua tamu za uongozi, maisha imekuwa magumu sana. Sio watu wa magari, sio watu wa troli, sio nini, biashara zimekuwa chini. Huyu jamaa bana, maandamano inafaa iendelee hivyo hivyo.
Serikali ilipoingia siku ya kwanza walisema vizuri kabisa, hawakupata kitu. Ndio wanajaribu kurekebisha rekebisha, ndio wanatengeneza mambo.
Ndugu yangu, huyu jamaa akiwa kampeni alituambia pesa anajua mahali iko. Alikuwa anatuambia kutenga, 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 kutenga. Hiyo pesa alikuwa anatenga ziko wapi? Na hatuoni. Kwa hivyo huyu mtu ni mtu wa dead promises. Mtu wa kudanganya wananchi. Mtu ambaye yani huyu si mtu ambaye ni mwaminifu. Na tukawaambia, kwa hivyo hii maandamano mimi sioni haja ya kuelewana. Naona maandamano iendelee, Wakenya tuumie ya kutosha, manake si ndio tuliambiwa na hatukusikia.
Na leo si ni Ijumaa, lakini naona watu wamerudi shughuli, na maana kwamba Wakenya wameitika mwito wa serikali wa kurejea kazini.
Si ati watu wamerejea kazini, ni njaa imerejesha watu kazini, lakini watu ambao mtu amejipanga alikuwa na safari fulani anataka kusafiri, hawezi safiri, manake saa hii utasafiri aje na nchi haieleweki vile itakaa.
Angalia vile hali ilivyo leo hii. Serikali imeshukuru sana maafisa wa polisi kwa kuhakikisha kwamba wanalinda biashara, mali na maisha.
Sasa shinda ya serikali ndugu yangu ni kutumia nguvu kupita kiasi. Muandamanaji inafaa polisi akae kando yake, achunge biashara za wenyewe, asiguze mtu anaandamana. Mtu anaandamana, ukiangalia kama tukiandamana tunapita mzuri, lakini polisi wanaturushia tear gas.
Lakini unajua wanarusha kwa sababu pia nanyi mmejihami kwa mawe, mkibeba mawe wao watajitetea aje?
Ndugu yangu, unajua wale watu ndio wanaanza kuturushia tear gas. Wakianza kuturushia tear gas na sisi hatuna bunduki kama wao, lazima tuwarushie mawe. Juu hatuna tear gas na lazima tukubali wito wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Sasa mbona urushe mawe na ulisema maandamano ni ya amani?
Maandamano ni ya amani. Lakini the way polisi wanakujanga wanarusha mawe, sasa inakuwa sasa hata sisi wanarusha tear gas.
Mawe ama tear gas?
Hatuwezi kaa hivyo tupigwe na tear gas bure. Naona ndugu yangu. Kwa hivyo huyu mjamaa anafaa ongee, akae na polisi chini, aseme ati hakuna maandamano, manake maandamano iko kwa katiba. Inafaa sisi tuende maandamano. Kwa hivyo kutuambia ati hakuna maandamano, hakuna maandamano ingine tutaona hii Kenya, anafanya makosa na ku
Rais amezunguka akisema kwamba kuweka sufuria kwa kichwa sio suluhu. Watu waingie shambani walime, watu wafungue biashara.
Sasa ndugu yangu, tutaingia shambani sisi wote tulime? Lazima tukubali mwingine alime huko nyumbani atuletee mahindi hapa na hapa. Wakati wa Uhuru jamaa alikuwa anapiga Uhuru akisema mahindi, akisema Uganda mafuta imekuwa bei rahisi kushinda hapa kwetu Kenya. Sasa hii ako kwa uongozi. Ako kwa uongozi sasa hii, ile alikuwa anatuambia akipata atafanya hivi hivi. Sasa hii angalia vile mambo imekuwa. Kwa hivyo mimi naona Raila Amolo Odinga asiregeshe kamba, aendelee hivyo hivyo, atuite maandamano, tuende maandamano, manake haina haja ya kuelewana.
Hauoni kama maandamano yamekuja mapema sana? Ingekuwaje kama tungeipatia serikali muda kidogo wajipange pange wasuke mambo?
Ndugu yangu, sioni kama kuna muda, manake huyu jamaa alituambia hata yeye anafaa tupe muda hata sisi wenyewe. Manake alituambia baada ya miezi 3 atatuangushia unga. Ametuangushia unga mpaka wa leo. Alituambia unga itatoka shilingi 100. Akatuambia huyu jamaa amekuja akatuambia mambo ya nyumba ya bei nafuu. Ndugu yangu, nyumba ya bei nafuu katwe 3%. Hiyo pesa itatosha mpaka lini?
Sasa hiyo bei nafuu ndio maana nyumba zinajengwa. Akasema vijana wanaajiriwa, wapata ajira, wajenge nyumba nyingi zaidi, muishi bila kulipa.
Ndugu yangu, hiyo si suluhisho. Tafuta nafasi, usipatie watu kazi ya mjengo. Watu wamesoma, unamwambia aende mjengo, aende mjengo akafanya nini?
Kazi ni kazi, walisema hivyo. Hiyo ndio ilikuwa hashtag yao wakati walikuwa wanatembea wakisema kwamba kazi ni kazi. Kwa hivyo hata ukipatiwa hisi, bora kitu kinaingia mfukoni.
Unajua mimi nilikataa hiyo mambo ya William Ruto kutuambia kazi ni kazi. Manake huyu jamaa si kuona mtu hata mmoja amewekwa mtu wa mkokoteni pale mbele. Kama ni mawaziri sijaona mtu wa mkokoteni hata mmoja. Kama ni kazi yoyote sijaona mtu yoyote pale ati mtu wa mkokoteni. Kama angechukua mtu mmoja wa mkokoteni ningekubali. Nikiangalia mtu kama Mtu kama Gachagua sio mtu wa mkokoteni. Nikiangalia mtu kama Musalia Mudavadi, huyo ndio mtu wa bodaboda. Moses Wetangula, huyo ndio mtu wa bodaboda. Kwa hivyo huyu jamani mtu wa dead promises, mtu ambaye anadanganya watu lakini hakuna kitu.
Mwezi wa 9 pikipiki zinakuja za stima.
Ndugu yangu, sasa pikipiki ndugu yangu sikikuja kama watu hawana hela kwa mfuko ni za kazi gani? Sisi ni watu ambao tumekuwa royo na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tunamwambia Raila Amolo Odinga usiregeshe kamba. Raila Amolo Odinga, hiyo safari tunachukua, hakuna mtu atakufa mara mbili. Hata sisi tuko tayari kufa kama vile hata wewe uko tayari kufa baba.
Huyu mama ameleta shida hapa, nisipompatia mikrofoni ni kama nitaleta shida. Angalia kamera hii hapa. Tunasemaje?
Ninauliza kama pikipiki zinakuja za stima, hizi pikipiki zinatumika saa hizi itaenda wapi?
Sasa hizi zitawasaidia tu kusonga, lakini unajua stima mnaweka tokens kidogo. Alikuwa shilingi kama 8, ulikuwa unasema unaenda tu unaweka shilingi na shilingi 8 alafu unasonga.
Ahadi tulipewa sio zile ziko saa hizi. Ahadi tulipewa mzuri sana. Mtu anafanya kazi yake, mtu ana hustle hustle, unga 200. Usipopata kazi ya kufanya ndio ununue unga, huwezi kula unga. Kwa hivyo tungependa ahadi zile zilisemekana, heri tupewe hizo ahadi. Hata hatuna haja na nyumba. Mimi ninakaa kwangu, natoka kwangu nikuja kazi. Hiyo nyumba inajengewa kulingana na idadi ya watu tuko hapa, na hizo nyumba bilioni 10 zitatosha watu wangapi?
Hizi nyumba zinajengwa zitawasaidia kulipa pesa kidogo kuliko hii yenye mnalipa 5,000, 10,000. Hii ya serikali mtakuwa mnalipa.
Hizi nyumba zinajengwa ni za watu wa juu, si za maasola. Hizi ni za watu wa huko juu, wale watu wanajiweza. Hata sasa ukiangalia kazi ya juu ni Daniel alitudanganya kwamba sisi ni asola. Hakuna asola huko juu. Kumbe ilikuwa mambo ilikuwa inabadilika. Hizo nyumba zinajengwa ni za watu wa juu, sio za watu kama sisi.
Ndio maana tumeanza na bottom up, tunaanza chini tukipanda juu pole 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 pole.
Hatutapata hiyo nafasi ya hizo nyumba. Gachagua akiwa wapi? Ruto akiwa na wapi?
Haya, acha tusikie huyo wa mwisho.
Mimi nilikuwa na jambo mbili. Jambo ya kwanza sana ni
Kidogo mpiga picha yangu ananiambia usonge karibu, alafu angalia hapa. Na wewe ni mrefu sana.
Nakwambia ningejenga nchi lakini mimi naitwa Elisha Wycliffe. Nafanya hii kazi ya barabara.
Barabara kwa maana ya unaendesha gari ama unajenga?
Mimi ni wa Sacco, nafanya na Sacco. Tuna jambo moja sana. Chenye hii serikali tulikuwa, mimi nilikuwa moja wa kupiga kampeni. Nilikuwa tunawapigia kampeni hapa. Unapata zile vitu tuliambiwa kama kazi yetu ya barabara, unaambiwa comply, kuna PSV, badge, good conduct na dust coat. Unapata una comply, si ndio? Alafu ule jamaa tulampigia kampeni tunamwambia tuangalie mambo ya askari, unaona mambo ya kazini, kuna wengine wakora wanajificha kwa kazi yetu. Unapata unakuja unashikwa unawekwa nao. Unaona? Na sisi tumecomply mpaka tumeenda pale kwa nini? Kwa serikali. Jambo la pili ni mambo na maandamano. Mambo na maandamano, huyu jamaa anafanya kitu ya maana. Tunaumia, tunaumia. Si ati mambo na uko mlengo hii ama hii. Sisi wote tumesimama, Wakenya wamesimama kitu moja, kumaanisha maisha iko juu. Mtu yangu maisha
Wakenya wako kitu moja. Rais amesema kabisa nyinyi maeneo machache tu ndio anajaribu kuvuruga, lakini nchi mahali kwingine, kaunti zingine zimetulia kabisa, hakuna maandamano.
Wacha nikwambie, hapana, wewe kuja kwa ground. Kwa ground mambo ni ingine na chenye yeye ako huko. Sasa ako Hilton huko anakula. Sisi
Tumemwona amekuwa kaunti za Rift Valley, amekuwa huko juzi anazungumza na wananchi.
Ako wapi lunch saa hii? Hajai kuja hapa, anajua OTC iko wapi? Eh?
Lakini kulikuwa na
Anajua shida watu wanapitia hapa.
Mama mboga alienda State House ile wakati walikuwa wanapanga panga mambo.
Mboga mgani huyo tunajua? Labda mama mboga ule wa nini? Eh? Hapana, mama mboga wacha alete mama mzee kama huyu tunajua, watu hapa wanamjua. Eh? Wacha alete mtu wa ile duka, watu wa ground wanajua huyu ni mama mboga. Hapana, ule mama mboga ameenda ametengenezwa huko. Eh?
Sasa maandamano yakiendelea, wewe utauza nini? Utabeba nani kwa barabara?
Sisi hatutaki ati iendelee sana. Hujanipata vizuri. Sisi tunaomba sana hata kama iishe leo, wakae hivi, hao watu wanaelewana. 2007 walikuwa pamoja. 2010 siku ya katiba walikuwa pamoja. Hii kitu wakae chini ni kitu kidogo. Baba anaendelea ni kampuni ya gas. Huyu mwingine ana makampuni manyumba.
Sasa una maana kwamba wakiketi chini hawa watasuluhisha shida zao, lakini sio zako.
Ni kitu
Hivyo ndio unajaribu kukuelewa hivyo.
Hivyo ndio namaanisha.
Sasa utakuwa umesaidika na nini? Maisha yako itabadilika?
At least wakitupunguzia basic commodities. Kitu kama unga, eh? Mi najua nikikuja hapa nikipiga debe yangu nipate 300 ama 400, 500, nitakula, nitapata fare kwenda nyumbani na familia itapata kidogo, unaona? Lakini unaniambia nipate 300, 500, nibuy unga kilo 2 kwa 500 nirudishiwe 60.
Haya, wacha tusikie huyu.
Mi maoni yangu na ile mi nataka itoke kabisa ni CBC. Mi niko na watoto watatu saa hii. Hiyo bei iko juu sana ya CBC, hata kushida mwenye kwa university. Ni kweli mtu wangu? CBC iko juu. Na hii serikali ikuja hapa ikisema ati ni hasara. Hiyo hasara hata hakuna. Mimi nimfutia huyu jamaa. Hii kidole kaweka ya huyo hasara. Huyo hasara sie poa. That's all.
Huyu amemaliza. Kuna huyu bwana amehangaika sana akitafuta hii mikrofoni, wacha akaribia hapa tu karibu. Nikimwacha anaweza ehe, unasemaje?
Kulingana na vile sasa kunaelekea, hata manyumba zimevunjika, sababu watu hawawezi pata vile watakula. Chakula imekuwa bei kali, nyumba zenyewe ni bei kali. Unapata bibi na mabwana wamewachana, sio sababu wamekosana, sababu ya kigharama ya maisha.
Kwa hivyo unasema bibi na bwana wanaachana kwa sababu gani? Ama wanaandamana?
Mama wa mboga biashara yake iliisha. Mimi mzee biashara yangu pesa haiwezi tosha hiyo gharama. Sasa hatuwezi ishi pamoja wengi wetu.
Kwa hivyo unasema ndoa zimevunjika kwa kufuatia gharama ya maisha.
Mingi sana, ndoa mingi sana zimevunjika kufuatia gharama ya maisha.
Lakini sasa unafikiria haya maandamano ndio yatarejesha ndoa, ama tukiingia kazini tufanye kazi sasa ndio tutaboresha ndoa?
Maandamano, watu wanaandamana kusudi aweze kutusikiza na aweze pia yeye kutafuta wengine, tutafanya aje, washirikiane, waulizane tutafanya aje kuokolea hawa Wakenya wako chini.
Ukitoka hapo unaenda maandamano ama ukitoka hapo unaenda nyumbani? Kwa sababu sioni mtu yote hapa akifanya maandamano, naona watu wametulia wanafanya shughuli zao.
Mimi niko kazini na kazini yenyewe hatuna abiria.
Watu hawasafiri?
Matatu. Watu waendi kazi.
Unabeba matatu za kutoka wapi kwenda wapi?
Nabeba Komarock kwenda Kayole, Komarock town.
Asubuhi umeenda mikondo ngapi leo?
Sasa niko ya pili kutoka asubuhi.
Ina maana kwamba magari ndio mengi ama watu ndio wachache?
Watu ndio wachache.
Watu ndio wachache, na uchache huo ni ishara kwamba taifa basi linahitaji kutafuta suluhu. Mama mboga asaidike, vijana wa bodaboda wasaidike, na kila mmoja ambaye anajituma apatiwe usalama wa maisha kuhakikisha kwamba kila mmoja anasonga mbele. Sisi tunasema kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Tunataka uongozi wa leo wala si kesho, maana kesho huenda isifike tena. Jameni.